رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kukutana tena katika Jumaa tukufu ya mwezi mtukufu wa Dhulqa'da, ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amechagua mwezi huu wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajab, akahesabu kuwa ni katika minha arba'atun hurum, miezi minne mitukufu, ikiwa leo tuko katika Jumaa ya kwanza ya Dhulqa'da. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika miezi haya minne, fala tadhlimu fihinna anfusakum, akasema musijidhulumu nafsi zenu katika miezi haya minne. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah akatuambia utukufu wa miezi haya minne. So Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa miezi haya minne ni gani, akasema thalathatun sardun, miezi haya minne mitatu imefuatana. Sardun maanake moja baada ya pili imefuatana, ambayo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Akasema wa wahidun fardun, na mwezi mmoja uko peke yake, yani hakuna kabla yake shahrun haram wala baada yake shahrun haram, ambao ni Rajab. Kabla yake ni Jamadul Akhira na baada yake ni mwezi wa Shaaban. Haya miezi minne mitukufu Allah amejalia dhulma ndani yake ni dhulma zaidi, na kheri ndani yake ni kheri zaidi. Na mwaka mzima Allah ameharamisha dhulma na ametukataza kufanya mabaya, na mwaka mzima Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza kufanya kheri na kufanya taa, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kila kitu kina mawasim, litaati mawasim, taa ina misimu yake, na katika misimu ya taa ni miezi haya minne. Mwenye kuweza kukithirisha kufunga, mwenye kuweza kukithirisha kuswali sunna, mwenye kuweza kukithirisha sadaqa, mwenye kuweza kusoma Qur'ani kwa wingi, mwenye kuboresha ibada nje ya swala na Qur'ani na saumu na sadaqa, katika silatul arhami, katika kuwa na muamala mzuri na jirani, yote haya ni katika jumla ya ibada ambazo kwamba ikifika miezi haya minne mitukufu wataka uongeze zaidi. Wakati wote ni sunna, lakini sasa ni ahabu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile maasi sasa hivi ni mabaya zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwakataza maswahaba kupigana katika ashhurul hurum, kuua nafsi katika siku tukufu na miezi mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala akakataza watu kupigana ndani ya miji mitukufu kama baladullahi alharam, hadha haraman amina, ndani yake hakuna kumwaga damu. Bali Allah akaharamisha katika albaladul haram hata kukata miti yake. Allah akaharamisha hata kuwinda kiwindo chake. Kwa nini? Kwa sababu li sharafil makan, ile sehemu ina sharaf kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile akaharamisha miezi haya minne li sharafi zaman, kwa sababu ina utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kama vile Ramadhani tukiambiwa almunadi yunadi ya baghi alkhair aqbil, ewe mwenye kufanya khairi Songea, fanya kheri zaidi, ongeza kheri yako. Wa ya baghi shar, ewe ambaye kwamba watafuta shari na umezoea kufanya shari, aksir, tosha kufanya shari kwako. Yule ambaye kwamba tabia yake ni kusengenya, punguza ama wacha miezi haya mitukufu. Kama wala haramu, kama waka vibaya na familia na jirani, kama wadhulumu, yani chochote unachokidhulumu katika maisha yako, aksir, tosha. Haya ni miezi ambayo kwamba Allah ameyachagua katika miezi 12 yote, Allah amechagua haya akafanya ni mitukufu zaidi kushinda mingine. Na katika ajali ambapo kwamba twafaa tujichunge tusidhulumu nafsi zetu ni yale tuliyozungumza katika khutba iliyotangulia, sharaful amana, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua mimi na wewe binadamu kwa kutupatia tashrif ya kubeba amana yake. Alipotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Atakayemtii Allah na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu amefaulu kufaulu kukubwa. Kaifa yakunu hadha alfawz? Biadai haqqi al-amana, ambao kwamba Allah asema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika hii aya kuwa ameofa, amefanya ardhi, na ardhi ni tofauti na amri. Amri maana lazima uchukue, lakini ardhi mimi nakuofa wewe, wataka chukua, ni khiari, si lazima. Wataka chukua, hutaki wacha. Binadamu akasema mimi nitachukua mbingu, ardhi, malaika, maji, wote hapo kwamba wanyama wote wamesema wa ashfaqna minha, wameogopa kuchukua jukumu la amana. Mimi na wewe tukakubali kuchukua amana kama hii. Allah akasema katika sisi kuna grupu mbili, kuna yule ambaye kwamba atatekeleza haki ya amana, ndio yule faqad faza fawzan adhima aliyotangulia nyuma. Allah asema man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan, huyu yule ambaye kwamba amefanya amana yake akaitekeleza anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Grupu ya pili ni yule ambaye amejidhulumu nafsi yake. Allah asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, ukajidhulumu nafsi yako katika umri wako na katika miezi haya minne, bali katika umri wako wote. Baadhi ya ulama wasema hii fala tadhlimu fihinna si katika miezi minne peke yake, bali inna iddata shuhuri inda Allahi 12, yani fihinna yarji'u ila jami'i shuhur, sio ila al-arba'at al-hurum faqat. Na baadhi ya ulama wasema yarudi zaidi katika haya miezi minne. Fi kila alhalatain, katika hali zote mbili, wewe ni insanun musharrafun min Allah subhanahu wa ta'ala, muazzazun mukarram. Allah amekupatia izzi, amekupatia utukufu, amekupatia hishma, amekupatia status kuwa wewe ndo umechukua responsibility katika universe yote. Mbingu imeshindwa, ardhi imeshindwa, malaika wameshindwa, hayawani wameshindwa, wewe ukachukua responsibility hii. Vipi utaweza kutekeleza responsibility hii? Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan. Vipi utafeli ukiwa hutomtii Allah, hutomtii Mola subhanahu wa ta'ala, na utamaasi Allah na umaasi Mtume Muhammad, utaingia innahu kana dhaluman, utakuwa umejidhulumu nafsi yako kwa sababu hukutekeleza haki ya amana, kwa sababu hukutekeleza haki ya risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amana kama hii Allah subhanahu wa ta'ala watuambie Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema, inna Allah subhanahu wa ta'ala rakaba al-aqla fil malaika, Allah amewapatia malaika akili, lakini walam yurakib fihim ash-shahwa, katika malaika hakuna shahwa, hakuna desires, hakuna kutamani, hakuna mimi nataka najisikia nifanye hivi. Hata ile kule kufanya malaika wanazaana, hakuna kuzaana. Na kwa sababu hawazaani, kwa sababu hawana shahwa. Huwezi kuzaa mpaka uwe na Mpaka uwe na shahwa. Malaika wanakula, malaika hawali, kwa sababu huwezi kula mpaka uwe na shahwa. Shahwa maanake appetite tunaita sisi, ni appetite ni juz'un mina ile demanding, kutaka, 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 kule kutaka na kuwa kuvutika. Malaika hawana, Allah amewapatia akli lakini hawajapatiwa shahwa. Kisha akasema Saidina Ali, warakaba fil hayawanati ash-shahwa, akapatia wanyama shahwa, walam yurakib fihim al-aql. Hayawani wana shahwa lakini hawana hayawani. Utamwona atapanda mamake, atampanda ndugu yake, atampanda yoyote, ataingia njia ya huko, ataingia yani atafanya. Hana akili katika shahwa ya kitanda, wala hana akili katika shahwa ya kula. Atakula nyasi za huku kwengine, atakula kinachomdhuru, hajui. Kwa sababu hana nini? Hana akili ambayo kwamba inampatia haqul ikhtiyar. Akasema na binadamu Allah akampatia both, rakaba fihi al-aql wa rakaba fihi ash-shahwa. Binadamu akapawa akili ya kutambua, akapawa na shahwa ya kuchagua. Akili yatambua, shahwa yafanya nini? Shahwa inachagua. Kwa hivyo malaika iwatambua, lakini hana kuchagua. Hayawani iwachagua, lakini hatambui anachokichagua ni kizuri ama ni. Binadamu ndo amewekwa ima faza fawzan adhima kwa kutumia akili yake kudhibiti shahwa yake, ama innahu kana dhaluman jahula, kwa kutumia shahwa kuweka kando akili akawa kama hayawani. Akasema Saidina Ali, fa in huwa, yani al-insan hadha, istamala aqlahu fi dabti shahawatihi, akitumia akili yake katika kucontrol options zake na kuchagua kwake, sara afdal min almalaika, utakuwa wewe ni bora kushinda malaika, kwa sababu malaika ametambua lakini hakupawa option, pengine angeteleza. Lakini Allah asema la ya'suna Allaha ma amarahum, yani hata akitaka madhambi hawezi, yani ile system yake iliyotengezwa, mashini yake haiwezi kwenda kufanya maasi. Lakini wewe umepawa option, innal ladhina amanu wa amilu salihat innal ladhina kafaru, kuna option ya hii. Allah asema wahadainahum najdain, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Asema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, lengo nini? Nabtalihi, tunataka kumpatia mtihani. Je, anake malaika hana mtihani, mimi nina mtihani. Hii akili niliyopawa nitaitumia wisely inavyotakiwa ama nitafeli? Nabtalihi, ndio maana faja'alnahu sami'an basira, ukapawa wewe una sensors ambao kwamba waweza kutambua na ukawa na decision making, ukaweza kuchagua. Inna hadainahu as-sabila, sisi tumemwonyesha njia. Fa imma shakiran wa imma kafura, imma wewe uta appreciate ile amana uliopawa. Inna hadainahu sabila, manake inna atainahu al-amana, inna arrafnahu al-haqqa, tumemjulisha haki ni hii na tukampatia wewe ndo masulia kuhifadhi hii haki. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma atashukuru kwa kuhifadhi amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa imma atakufuru. Akishukuru, na Sayyidina Ali asema sara afdala min almalaika. Utakaposhukuru kutumia akili yako kucontrol shahawa yako, utakuwa wewe umeshinda malaika. Upande wa pili akasema Sayyidina Ali, wa in huwa lam yastamil aqlahu fi dhabt shahawatihi, ikiwa hatotumia akili yake katika kudhibiti shahwa zake, sara akhassa wa ashar min alhayawanat. Na ndio Mungu asema inhum illa kal an'ami bal hum adall. Afadhali hayawani, yani hayawani ni afdal kwa sababu hayawani hakupawa kutambua. Wewe umepawa kutambua kisha ukamshinda hata. Na ndio leo tufika, kwa sababu tumepoteza hii amana. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, Alipoulizwa mata saa, akasema idha dhuyi'at al-amana fantadhiri, kama fantadhiru saa, amana ikipotezwa subirini, subirini qiyama. Wama tadhi'u al-amanati, ni vipi kupoteza amana? Akasema idha wusida al-amru ila ghairi ahliha, ikipelekwa amri ama jambo akapawa mamlaka ambayo kwamba si mtu mamlaka yake, ikapelekwa right ya huyu ikapelekewa mwingine. Na leo twaishi katika ulimwengu wa the world of technology revolution, watu waishi wakijiona wana akili sana, lakini hawa hawa wenye akili wao wamepatikana katika Epstein files. Sijui mwafahamu nikisema Epstein files. Hawa ambao kwamba wanadai maendeleo, wanadai haki za wanawake, haki za watoto, haki za wanyama, leo wampatikana na files ambazo kwamba zawafedhehesha wao. Watu waambia nyinyi Waislamu wadhulumu wanawake, nyinyi Waislamu wadhulumu watoto, nyinyi Waislamu mko hivi. Mungu wayamkuruna wayamkurullah. Wao wampatikana na Epstein file ambao kwamba leo watafuta vita, watafuta vitu kudivert attention za watu kwa machafu walioyafanya wao. Kwa nini? Kwa sababu inhum illa kal an'ami bal hum, afadhali hayawani, hana akili, hana khiari. Lakini na siku ya kiyama hawa ambao kwamba wamekuwa hivi watatamani ya laitani kuntu, lakini itakuwa hakuna. Utaenda katika fi jahannama khalidin, katika moto wa jahannam ambao kwamba utakaa milele. Kwa sababu gani? Kafarta bi amanati llah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha ukakaa katika duniani, tuithu fil ardi fasada, waeneza uchafu, huku wewe ukifanya machafu wajifanya wewe ndio mbeba kheri katika duniani, wewe ndio wapenda refugees, wewe ndio wapenda amani, au pengine utapewa Nobel Peace Prize. Wewe utapewa nini? Nobel Peace Prize, Jaizatu Nobel lisalam alalamia, utapawa wewe kuwa wewe ndio peacemaker in the world. Kumbe wewe ndio yani mwenye kuleta terrorism katika ulimwengu ni wewe, mwenye kudhulumu wanawake ni wewe, mwenye kudhulumu watoto ni wewe, mwenye kudhulumu wanyonge ni wewe. Yani umeturudisha katika zama za jahiliya, ambapo kwamba Saidina Jaafar bin Talib alipomwambia Najashi, kunna qauman ahla jahiliya na'budu al-asnama wa na'kulu al-maytata wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if wa naqta'u al-arham wa nusi'u al-jiwar. Tulikuwa katika jahiliya tukila mzoga, tulikuwa tukikata kizazi, alikuwa superpower akimwonea mnyonge. Ndio sasa ama si sasa? Turudi tena, waturudisha tena katika jahiliya, kwa sababu Allah ameleta amana ya dini itoe binadamu katika jahiliya impeleke katika alislam. Leo wao mission yao kubwa ni kumtoa binadamu katika alislam kumregesha katika aljahiliya. Rubama labda akuachie jina la Uislamu, utabaki Muislamu jina, lakini haqaiqul Islam, yani zile facts of Islam na morals za Islam zote utavuliwa, utabaki wewe ni Muhammad bin Abdurrahman jina, lakini wewe maadili yako na mienendo yako na maamuzi yako yote mukhalifun lilislami ra'san wa aqiba. Tuishi hivyo ma tuishi hivyo? Tumesema sallallahu alaihi wasallam, la yatiyanna ala nnasi zamanun lan yabqa min alislami illa ismuhu wala min alqur'ani illa rasmuhu. Haitobakia, utakuja wakati Uislamu utakuwa ni Uislamu jina. Waislamu wako wangapi? 2 billion. Hawa ni Waislamu, Waislamu waitwa Muhammad na Ali na Uthman na fulan na fulan, lakini Waislamu ambao kwamba wamebeba ile risala na amana wako wangapi? Qalilun. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yushaku an tatadaa alaikum al-umam, imekaribia, yani si mbali, mutafika mutaona wakati baada nyinyi kuwa ni Waislamu, mmekuwa Waislamu wazuri, mukafungua Fursi, mukafungua Rome, mukafika kila mahali, mukaeneza Uislamu sawa sawa, watu watakaa al-umam, hizi nations mliozivunja vunja hizi ndogo ndogo, Europe, sijui nani, hawa watakaa wao wataitana, wakiitana watafanya tatadaa alaikumul umam, watawashambulia kalqas'ati fi aklatiha, kama vile chungu wakiona mahali kuna kisukari ama wakiona chochote wanaitana. Chungu katika tabia yake hali wanakwenda wote. Mtume swalla sallam akaulizwa na masahaba siku hiyo ambao kwamba hawa al-umam al-kafira watatushambulia sisi kwa wote, amin qillatin nahnu yawmaidhin, je, ni kwa sababu sisi tuko ni watu hatuna numbers, tuko less in numbers, tuko watu kidogo, kama vile Badri tulikuwa kidogo, kama vile Uhud tulikuwa kidogo. Amin qillatin, sababu ya kuwa sisi kuonewa ni lack of numbers. Mtume akasema la, bal antum yawmaidhin kathir, 2 billion. Nyinyi siku hiyo mtakuwa nini? Mtakuwa na big numbers, pengine bado kidogo mwavuke wa Kristo ulimwenguni, au sio? Na leo ukisoma studies na research zinakwambia France, British, yani rate ya watu kuingia katika Uislamu wanasema it's increasing rapidly. Wengine wanakuambia in 10 years, 20 years to come, pengine France itakuwa hakuna tena asokuwa Muislamu. Hizi ndo statistics ziliyoko kuwa in 20 years to come itakuwa Europe majority ni Muslims. Lakini as-sual, hawa Waislamu ni Waislamu isman wa ma'nan ama ni Islamu ismun bila ma'na? Muislamu amekuja msikitini, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna takbir Allah, bas kisha hivyo ndio Uislamu hiyo. Je, huyo Muislamu yusiu liljiwar, yaarifu silata arrahim, yaarifu maana al-amana as-sidq wal-adl, amekuwa na Muislamu katika maani kama haya ama ni Muislamu koko kava peke yake, amevuliwa, hana roho yote ya Uislamu? Na tumeeleza haya, hii ndio mission ya kafir sasa hivi. Kafir hataki mimi niritadi, hataki wewe ukane Uislamu, hataka wewe uwe Muislamu lakini waishi kinyume na Uislamu. Manake ajua wewe mwisho wa kwisha ataka jina lako, ataka uende msikiti, msikiti ubaki uko, jina libaki liko, madrasa iko sawa, nikaha iko, lakini madhumuni ya msikiti na madrasa na nikaha na jina lako haliko, kwa sababu umekoseshwa haqaiqul Islam katika maisha yako. Kwa hivyo ikhwat al-iman, Mtume hii hadithi akamaliza akasema bal antum yawmaidhin kathir, akasema lakinnakum ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini nyinyi ni kama sema, unasemaje pale maji ya mafuriko yanaitwaje Kiswahili? Yani ghutha ni maji ambayo yamebeba uchafu. Mafuriko siku zote umebeba, kama ni kuna pampers zimerushwa kwenye takataka, zimebebwa padi za wanawake, zimebebwa choo cha wanyama, choo sewage, yani maji machafu mingi, lakini machafu. Waweza kutumia, yana faida. Pengine hasa teknolojia imefika, tuende tena tufanye recycling, tutumie maji na kadha, lakini manufaa yake ni machache. Sisi ni wingi, lakini mpaka tufanywe recycling. Sasa tumesema tuko wingi, lakini tunahitaji nini? Namba tunazo, lakini we need recycling. Sasa ile leo wasikia watu wanakuambia wataka kuleta Mombasa hapa maji ya bahari haya, kuwafanyia we maji matamu, maji mazuri. Maji ya sewage yataka kufanya nini? Maji mazuri. Binadamu nani anataka kufanya mzuri wa damu? Yani kila kitu chataka kufanyiwa recycling na kufanyiwa reuse, yani so that we can, yani resources tupate kuzitumia, utilize them well. Lakini who is the important resource katika huu ulimwengu? Binadamu, ama sivyo? The main resource ambaye kwamba amepewa hii amana kushinda samawati, kushinda ardhi, ambaye kwamba juhudi yafaa iende kwake ni binadamu. Ikiwa al-insan, binadamu hana amana, hana adli, hana sidqi, hana akhlaq, ukawa na maji mazuri, ukawa na ardhi nzuri, ukawa na kila kitu kizuri, kila kitu utakiharibu. Kwa sababu wewe idha, kama vile katika mwili Mtume asema inna fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha saluhat saluha aljasadu, hichi kipande cha alqalbu ikiwa nzuri mwili wote utakuwa. Wa idha fasadat fasada aljasadu, na ukiwa mbaya mwili wote utakuwa vile vile. Katika binadamu, katika ulimwengu, mimi na wewe ndio kalbu ya ulimwengu.
Wewe binadamu ukiwa mzuri kila kitu kitakuwa kizuri. Wewe ukiwa mbaya kila kitu kitakuwa, hata ukapawa maji kiasi gani, ukapawa ardhi kiasi gani, ukapawa pesa kiasi gani, ukapawa hayawani kiasi gani, ikiwa wewe ni insanun fasidun fala khaira fi hadha alalam. Ndio maana Allah alipomuumba binadamu akamtia roho, akamwambia, na hii kwa sababu hii manhaji ya khairi ya amana twafeli. Kwa nini? Kwa sababu kuna aduu Iblis. Alipoambiwa msujudie huyu tuliompatia amana, akasema kwa nini umpatie huyu, ana khairun minhu. Kwa hivyo Ibilisi yuko duniani kuangalia vipi nitamtoa insan hii amana asitekeleze. La aqudanna lahum siratakal, yuko tayari kila namna usiweze kufikisha amana ya risala ya Uislamu. Kwa hivyo swali, mimi na wewe leo tutoke nao katika khutba kama hii, amana kama hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na wama yashtamilu min maani al-amana tahta la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, min kaunika insanan musliman sadiqan adilan, Muislamu mkweli, mwadilifu, mcha Mungu, mwenye kuchunga haramu, mwenye kuunga kizazi, mwenye kuacha machafu. Je, utaishi according to this message ama utamwacha Ibilisi akutelezesha, akukoseshe? Katika Hijjatul Wadaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikusanya watu. Mtume aliishi 23 years. Hijjatul Wadaa ilikuwa 23rd year katika maisha yake, ambao alikuwa miaka 63 years. Alikusanya watu katika Hijjatul Wadaa yaumu Arafa, ama ilikuwa yaumu Nahr katika riwaya. Akahutubia watu akawaambia, ala hal tadruna ayu yawmin hadha, mwajua hii leo ni siku gani? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndio wanajua. Akawaambia inna hadha alaysa huwa al-yawmul haram, hii siyo ile siku tukufu Allah ameitukuza, na mimi nikawaambia ni khairu yawmin tala'at fihi shams, siku tukufu. Akasema bala. Ala ayu shahrin hadha, huu ni mwezi gani? Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akawaambia alaysa hadha ash-shahru al-haram, je, hii sio mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mtukufu? Wakasema bala. Ala ayu baladin hadha, huu ni mji gani? Sio ule mji Mungu asema la uqsimu bihadha balad, Mungu asema wattin wazaitun wa turi si wa hadha albalad, ambao ni Makka. Ayu baladin hadha, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akawaambia alaysa huwa albaladu alharam, wakasema bala. Akasema ala inna amwalakum wa a'radakum wa dima'akum bainakum ama alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha wa shahrikum hadha wa baladikum hadha. Manake zile amana nilizowapatia muishi nazo katika ulimwengu, usidhulumu mwenzako mali yake wala status yake wala usimwage damu yake. Yale nilowafundisha katika maani na haqaiqul Islam, haya kwenu nyinyi ni haramu kuyavunja, kama vile utukufu wa siku hii, kama vile utukufu wa mwezi huu, kama vile utukufu wa mji huu. Kisha akasema ala Allahumma hal ballagh, akamuuliza Mungu, ewe Mola, nimebalighisha amana, ile amana alopawa, inna aradna, je, hii amana nimedeliver? Piga simu Mungu, delivery, ushapokea delivery yako, mzigo wa amana imefika. Mungu asema ala ballagh, kwa nini mzigo umefika kwa mhusika. Sasa mhusika ni nani? Mimi na wewe. Masahaba walipokea wakapass over, wakapass over mpaka boli imefika kwangu mimi na wewe. Wewe utapokonywa boli na ibilisi ama utapeleka pasi? Boli liko kwenye miguu yako, utapokonywa na ibilisi. Maana ibilisi ndo sisi. Shida kubwa Waislamu leo tumefeli kutambua nani adui yetu, nani opponent. Tumeka mimi kama ni sijui ni Muislamu fulani, basi adui yangu ni Muislamu fulani. Tumegawanywa ahzaban wa ashtata. Mimi kama nafanya kitu fulani ni bid'a, yule basi ndo adui yangu, na mimi kama sifanyi hii, yule ndo adui.
Tukamsahau al-aduu al-akbar Iblis, ambaye kwamba huyu ndo adui mkubwa. Twafaa mimi na yule mwingine Muislamu tushikane, tucheze mechi against, tuchague best players timu hii, best players timu hii, tuende tumfunge nani? Lakini sote kila mmoja yuanuliwa na shetani. Shetani hayuko kwenye mechi sasa hivi. Hivi sasa shetani hayuko uwanjani. Shetani ametumia sisi kwa sisi, lakini yeye acheza kama draft ile, apeleka huyu, peleke huyu, mtege huyu, mfunge huyu. Shetani hayuko. Mumeona shetani? Mumeona? Nani anamuona shetani? Shetani hayuko uwanjani. Aliyoko uwanjani ni sisi. Shetani tutumia sisi kwa sisi. Tena amefaulu mpaka shana ile mara nyingine kompyuta acheza PlayStation. Yani sisi tunaodai tuna haki sote tunamtumikia shetani, na wale tunaodai wapinga wote wawili tumekuwa karata ya shetani tuchezeshwa. Mpaka lini tutakuwa toka katika game hii? Mpaka tutambue sisi ni kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jamia, sisi ni watu wa moja. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tubebe amana hii, tuangalie adui ni sheitani. Mimi afadhali nimpatie pasi Muislamu mwenzangu ambaye kwamba madhhabu yake tofauti kuliko kuluzu boli kumpatia shetani. Lakini leo la, sisi tuwaona afadhali achukue shetani kushinda kuchukua huyu, ama tuishi hivyo. Wengine watu wengine hawakucheza boli, wafahamu boli, lakini nazungumza yani tuko tayari sisi to lose kwa shetani kuliko kumfuata mwenzetu mwingine afanye nini, ashinde. Na mfano pengine wengine atakasirika hapa, nazungumza mfano leo Shia ambao kwamba Iran apigana na Yahudi, na haya kama hukuyapenda usiyavunje yale ya nyuma, na kuomba yale ya nyuma yote ni season 1, achana nayo. Kama umekinai na yale haya yasikufanye ukatae khutba yote. Sisi Shia yuko Shia anaposema yeye ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, yupigana na Yahudi ambaye kwamba Mungu asema walan tarda anka alyahuda walan nasara, kuwa na Mungu asema kuwa hawa ndio ashaddu a'da kwetu sisi. Lakini utaona mtu akwambia Allahumma haliki dhalimina bidhalimin, ama mtu akwambia afadhali amalizwe yule kiacho atatuonea sisi. Yani wewe waona afadhali mshia ashindwe kushinda mshia kumshinda Yahudi, afadhali Yahudi amshindane amshinde mshia. Yani hii ndo umefikisha wewe kuweza kureason katika level hiyo. Na wengine kesho Shia atamalizwa, mfano atabaki nani? Ahlu sunna tagawanywa. Sunna kuna sufi, kuna wahabi. Sufi ameshambuliwa, afadhali amalizwe sufi, abaki nani? Kisha yule atakuacha wahabi peke yako aishi duniani, maana yake atakuacha mashallah sahaba jalalatul malik, utaacha duniani peke yako. Wewe pia utamalizwa, wewe pia utafanya nini? Kwa hivyo kuanza kujidefend wewe ni kumdefend yule mshia. Kuwewe kataa akida yake ni mbovu, kama atakachosema makosa ni haramu, ni mtu wa bid'a, yote sema. Lakini ikiwa almuwaji aljihatu almuwazina almuqabila ni alkufru alwadih, usichukue alkufru almushtabah ama kitu kwamba kina shubha ukaipatia, yani ukaiweka mbali ukaweka Yahudi. Leo watu wazungumza maneno ambayo kwamba yani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hivyo Mtume akasema ala hal ballaghtu, nimefikisha amana ama sikufikisha? Mtume akasema Allahumma fashhad, Allahumma. Kisha akawaambia mimi na wewe, akasema falyuballigh minkum ash-shahidu al-ghaib, yule ambaye kwamba ameelewa hii amana, amesikia ama ikamfikia baada yangu mimi, basi asisimame na ile boli kwake, hii amana ipeleke wapi? Aifikishe mbele. Balighu anni walau, huwezi kufikisha amana yote, fikisha baadhi yake. Mimi nitafikisha baadhi, fulani atafikisha baadhi, huwa atafikisha baadhi, amana itahifadhika. Wa illa sote tutakuwa katika hatari ya kuwa tumepoteza amana ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.